Harmonize ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter moja kati ya kitu ambacho kimetafsiriwa kwa upana zaidi kuhusiana na mahusiano yake ambayo alikuwa nayo pamoja na Kajala. Tunaweza tukasema hivyo kwa sasa alikuwa nayo kwa sababu Kajala ameweza kumblock lakini pia kumunfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kupitia Twitter Harmonize ameweza kuandika hivi na baadaye akaweza kufuta. Ameandika na kusema kwamba sisi wasanii hakuna kitu kipya tunakiona kwenye mapenzi, zote kiki tu na kuibiana nyota. Sasa baada ya kuandika caption hii, Harmonize ilikaa muda mchache sana na baadaye akaweza kuifuta. Na tunafahamu kwamba yeye pamoja na Kajala walikuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa yametrendi sana kupitia ukurasa mbalimbali za Instagram, lakini hivi live tulikuwa hatujawahi kuwaona mara nyingi, unajua zile labda wameenda Zanzibar na vitu kama hivyo, lakini mahusiano yalikuwa deep sana kupitia peji mbalimbali za udaku Instagram. Huko kulikuwa kumetapakaa kuhusiana na mahusiano ya Harmonize. Sasa mtoto wake na Kajala ambaye anafahamika kama Paula hajamwacha salama Harmonize kwa hiki ambacho ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula aliweza kuscreenshot kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika na akakichukua kama kilivyo, alafu akakipeleka sasa Instagram. Huko ndiko mambo yalikochafuka na kila mmoja akaanza kuzungumzia haya mambo ambayo yameendelea kuendelea kutokea huko kwenye mitandao ya kijamii. Paula amejibu hilo ambalo ameweza kuliandika Harmonize kwa kuandika hivi: Kichwa lako, bichwa lako likiwa lina mavi, hili ni tusi kweli kweli, na hujui kuoga, lazima uandike huo upumbavu. Sasa hii caption bana imeweza kutafsiriwa katika namna tofauti tofauti, lakini pia baada ya kuandika hiki ambacho ameweza kukiandika Paula ambaye ni mtoto wa Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani Insta story, hakikukaa tena kwa muda mrefu sana, akaweza kukifuta. Sasa Harmonize ameweza kutukanwa na mtoto wa Kajala ambaye sasa tunaweza tukasema alikuwa ni baba yake, kwa sababu walikuwa kwenye mahusiano na Kajala. Kwa hiyo kama mama ameamua kuolewa na mwanaume mwingine inabidi tu muite baba kwa sababu hakuna namna. Sasa baada ya kuandika hivi bana, nikurudishe tu nyuma, Harmonize pamoja na Kajala ni watu ambao walikuwa kwenye mahusiano na hatufahamu mpaka saa hii kama hayo mahusiano yao yameisha au vipi, lakini hizi picha picha ambazo tumeendelea kuziona kupitia peji mbalimbali za udaku, tunahisi pia haya mahusiano yatakuwa yameisha, kwa sababu watu wengi sana waliweza kuzungumza na kusema kwamba huenda Harmonize pamoja na Kajala ni kiki na hawawezi kuwa na mahusiano kabisa. Sasa baada ya Kajala kuweza kumunfollow Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuchezea block na kufuta baadhi ya picha ambazo aliweza kuzipiga pamoja, so watu wakapigia mstari na kusema kwamba haya mahusiano tayari yameshakwisha. Lakini sasa mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula na yeye amekuja kugongelea msumari kwa sababu ameonekana kumkandia Harmonize na kumwambia hajui kuoga. Sasa tunarudi kwenye yale yale ambayo aliwahi kuyazungumza Wolper. Tunafahamu kwamba Wolper pia alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize kwa kipindi fulani hivi ambacho Harmonize alikuwa ni Harmonize fulani hivi wa kutoka kwenye record label ya WCB. Sasa Wolper aliweza kuwa kwenye mahusiano na Harmonize na mahusiano hayo pia yaliweza kufanya vizuri sana, kila mmoja aliweza kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Wolper. Na baada ya Wolper pamoja na Harmonize kuweza kuachana, Wolper pia aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na usafi wa Harmonize. Anamwambia kwamba kuna kipindi ambacho yeye ile shawa ile alikuwa anaona kama ni mafuta na vitu kama hivyo, na pia alikuwa na mahusiano na mtu ambaye alikuwa hajui lolote kwa chochote kile, kwa sababu kipindi hiko Harmonize ni msanii ambaye alikuwa bado hajahit sana kiasi hiki ambacho kwa sasa yupo. Kwa hiyo Wolper pia aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na usafi wa Harmonize, yeye ndo amemfundisha vitu vingi sana alikuwa hafahamu na vitu kama hivyo. So baada ya hayo yote kuweza kuzungumzwa, tunaona sasa ameanza kujirudia tena, na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala ameamua kuandika haya na caption yake imejaa emoji za kucheka sana, lakini kama ninavyokuambia haijakaa muda mrefu kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, yani Insta story, akaweza kuifuta. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana. Je, bado tunatengenezewa kiki, tunaigiziwa? Kwa sababu kwa sasa empire ya Harmonize imekuwa tofauti sana na empire ya Wasafi. Yani Harmonize anajaribu kutengeneza kakikundi kake hivi ambako ni Kakonde Gang, ambako atakuwa anatumia katika kiki na vitu kama hivyo, kama vile ambavyo tunaona wasemaji mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla, kama wakina Juma Lokole wamekuwa wakichukua jukumu hilo na kuonyesha ni wazi kabisa.
Wanasimamia kwamba Wasafi isipotee hata kidogo. Sasa kwa Harmonize anajaribu pia kutafuta watu wake ambao atakuwa nao kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu ni kama ametoka kwenye kundi kubwa sana na yeye anatamani kutengeneza cha kwake. Hasa bado tunakuwa tuna mashaka sana kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Je, ni kiki au ni kweli mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala yameweza kuisha? Lakini tunachokiona hapa ni kama tension fulani hivi inatengenezwa, kwa sababu pia kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii kutoka kwenye record label ya Konde Gang Ibra, yeye pia leo ameweza kuachia nyimbo yake. So tunaanza kuhisi huenda pia Harmonize anaweza akaachia nyimbo au album ambayo amekuwa akipromote mara kwa mara. Nikukumbushe tu kwamba tulikuwa kwenye maombolezo siku 21 za kuendelea kumuenzi hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli ambaye aliweza kupoteza maisha yake. So watu wengi walikuwa wametulia, lakini sasa tunaanza kuona tena kuna vitu ambavyo vinaendelea. Sijui wewe unaendelea kumuenzi kwa namna gani, lakini wengine tumeambiwa kazi iendelee. Moja kati ya kauli ambayo amekuwa akiitumia sasa kwa mara nyingine tena, hii ni mara ya tatu ambapo ameweza kuirasimisha kabisa kwamba itakuwa ni kauli yake. Huyu anafahamika kama rais, presidenti kwa sasa Tanzania ambaye ni wa kike, Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo tuendelee kuchapa kazi na kazi iendelee, ndio ambayo tunaweza tukasema ndio slogan mpya ambayo inaendelea mpaka sasa hii. Lakini ujumbe ndio huu ambao Harmonize ameweza kuandika kupitia Twitter yake na kufuta, lakini pia Insta story ambayo ameweza kuiandika mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula imeweza kuzua pia gumzo kubwa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram na Twitter, ambapo watu wengi sana wameendelea kudiscuss ni kitu gani ambacho kitatokea. Nataka pia nifahamu maoni yako na wewe kupitia segment ya comment. Unaweza ukatuambia una maoni gani kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii as Bongo Touch.